Imeandikwa na Emmanuel Charles, langu jina Debora Munisi. Anaitwa Karim Mandonga. Jina lake maarufu ni Mandonga Mtukazi. Jina hili limeibuka kuwa maarufu sana kila kona ya nchi, kiasi cha kugeuka kuwa kivutio kikubwa kwa Tanzania. Imepelekea tunaposikia pambano lake, basi tuko radhi kukesha na runinga na vishikwambi vyetu kutazama nini ambacho atakifanya. Leo kuna jambo nataka nitete na wewe kidogo, naomba unipe nafasi unisikilize. Mandonga we, kiukweli acha niseme unanivutia sana. Mikora yako na tambo zako zimekuwa kivutio kikubwa sana. Nachelea kusema kukuita mwana mageuzi wa ndondi ndani ya nchi yetu. Nakumbuka enzi zile ambazo mchezo huu hata haukutiliwa maanani wala kuona watu wakiufagilia na kupigia debe. Licha ya kazi kubwa inayofanywa na Azam Media kuhakikisha kwamba wanaweka kwenye ramani mchezo huu wa ndondi. Heko kwenu Azam, maana mmeendelea kujipambanua na kuhakikisha mnatupa raha siku zote. Jina Mandonga lilibuka kama utani sana. Mapambano yake na Shaban Kaoneka pamoja na kudundwa kote, lakini jamaa huyu hakuacha hata kidogo kuendelea kupanua mdomo wake. Mandonga, hivi uliamua kujitosa kutafuta umaarufu tu ama hiki kinachofanyika ni kwa mapenzi yako kwenye ndondi? Unastahili pongezi kubwa mzee wangu. Hiki unachokifanya ni kikubwa sana. Unatufanya tuachane na soka tu peke yake, bali hata ndondi iwe ni sehemu ya kupanua wigo wa ajira na kuongeza kipato cha nchi kupitia thamani itakayozidi kuongezeka. Ngoja kidogo nitete na wakubwa. Hivi si mnaona kwa haya anayofanya Mandonga, msiache tu akapita na tukaishia kucheka na kuburudishana mitandaoni. Huu ndo wakati wake sasa. Tumieni fursa hii adhimu kuwahi kutokea. Changamkeni zaidi, mtakuja kuniambia siku moja haya ninayowaambia. Mandonga kaka, nimeona wengi wakikukejeli na kukashifu juu yako Mandonga, mara utakuja kufia ulingoni. Mimi acha nikwambie, wala usife moyo, pambana, ila usikubali kutumika ukajikuta watu wanakutumia kujitengenezea kipato halafu wewe ukabaki maskini. Si unajua huku kwenye ngumi kuna watu wanaitwa mapromota, wasikurubuni pasi na win to win situation. Naona sasa mchezo huu unakwenda kuwa mchezo mkubwa sana, na sitashangaa ukijaza watu uwanjani na kutoa pesa zao pamoja na kwenda kutazama mapambano. Mandonga, unapaisha huu mchezo wa ngumi. Mimi kwa kweli acha nikupongeze. Kazabuti hapo ndio pakutokea. Jina umeshalipata. Sasa huu ni wakati wako wa kujitengenezea pesa. Hivi ilitokea wapi mtu kudundwa na bado akabaki kuwa kivutio cha wapenzi wa watu? Maana yake ni kwamba kuna kitu unacho na hicho ndo watu tunakipenda zaidi. Acha niendelee kukwambia wewe ni wa tofauti sana, haufanani kabisa na wengine. Msikilize hapa Omari Hassan, kuna kitu anataka kukwambia.
Uwepo wa Mandonga kwenye tasnia ya ngumi umesaidia kupush mchezo kwa kiasi kikubwa. Inawezekana ikaonekana kwamba hana ubora mkubwa ndani ya ulingo, lakini ukirejea matokeo yake baada ya kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na mchezo husika, vimekuwa vikileta matokeo makubwa, na matokeo makubwa ni namna ambavyo watu wanaofuatilia mchezo. Wako watu wengi ambao wamekiri kwa siku za hivi karibuni kwamba hawakuwahi kuwa karibu na mchezo wa masumbwi, lakini wamekuwa wakifanya hivyo. Unaweza ukarejea pambano lake la Songea kule alipopoteza dhidi ya Shaban Kaoneka, namna ambavyo machapisho mengi kwenye mitandao ya kijamii yalitoka yakimhusu, na hilo halikutokana na kupoteza ama kupigwa kwake, na ndio maana akasema akikupiga anakuwa kama amekupiga, lakini ukimpiga pia inakuwa kama amekupiga. Ni kutokana na namna ambavyo matokeo yanapatikana baada ya yeye kuwa sehemu ya ulingo. Kwa hiyo ubora wake ndani ya uwanja si mkubwa sana, na ni kitu cha muhimu pia kukizingatia namna ambavyo anaweza akaboresha ubora wake. Lakini ukirejea namna ambavyo amekuwa akiuhype mchezo wenyewe, yeye imekuwa ikisaidia wako watu wengi. Nafikiri hata hivi pambano lake la juzi, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amekiri pia kwamba hakuwa anafuatilia mchezo huo na yeye amekuwa karibu. Sasa wako wengi ambao wamekuwa wakiyasema hayo kwa maeneo tofauti tofauti, ima amepigwa ama amempiga mtu, kwa sababu tangu amepoteza kule Songea ameshapigana mapambano matatu na ila juzi ndio ambalo lilifutwa. Kwa hiyo naamini Namna bora ya kuona kile alichokuwa nacho na kukihusianisha na mchezo husika, kuna sehemu ngumi zinaweza zikafika, na iko wazi kwa kipindi cha miezi ya hivi karibuni kwa hizi fights kubwa ile ya Songea na iliyofanyika Mtwara ya Mandonga, kuna namna amechangia kwa kiasi kikubwa sana watu kuwa na ukaribu zaidi wa kufuatilia hizo mechi. Na ni wakati sasa wa kuona namna ambayo wanaweza wakamtumia ima kwa kukaa kwenye eneo la kuhamasisha juu ya mchezo, kwa sababu ukiangalia umri wake kwa kiasi kikubwa unaonesha ni anaelekea kwenye kumaliza, na namna ambavyo anapigana ndani ya ulingo ya haoneshi ule ubora mkubwa sana, na ili aendelee kuwa kwenye mzunguko maanake kuna kitu cha ziada inabidi kipatikane kutoka kwake, na si tu kupigana. Itafika hatua watu watachoka kusubiri mapambano yake, kuona anapigana na nani, atafanya nini. Watu wanasubiri kuona kitu kingine cha ziada. Kitu cha ziada, ngumi yenyewe ina maeneo mengi, anaweza akatumika ikawa ni sehemu ya kupromote baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa attached na ngumi. Anaweza pia akatumika kama watu ambao wana uwezo wa kusemea mchezo wenyewe kufika sehemu. Tumeona kwenye mpira kuna watu hawachezi, lakini ni sehemu ya kusemea. Tumeona mara kadhaa timu zetu hata za taifa hizi zimekuwa zikiwa wahamasishaji wakitokea kwenye maeneo mengine, si wachezaji bali unakuta ni wasanii wa muziki, wa maigizo, ni watangazaji kwenye vituo vya redio na maeneo mengine, wanaenda kuwa sehemu ya hamasa ya mpira. Sasa kwa nini Mandonga ambaye yeye ni sehemu ya ngumi yenyewe asitumike kuhamasisha mchezo kuona unafika sehemu fulani? Iko wazi akiwa kwenye ring si mpiganaji mzuri, iko hivyo. Lakini kwa nini kisitumike hicho kikamfanya yeye kuwa sehemu ya mchezo? Kwa sababu mchezo unahitaji kuzungumzwa, uhamasisho. Tumeona kwenye football namna ambavyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Thought hata kwenye ngumi pia tumefanikiwa, kwa sababu sasa hivi unaona mapambano yanaenda kwenye maeneo mbalimbali. Rejea pambano la kule Songea, namna ambavyo watu walijaa Mtwara hivi tumeona. Kwa sasa hivi hata haja ya kuweka mapambano makubwa Dar es Salaam imeonekana sio ya msingi sana, ni kwa sababu maeneo mengine kuna mwitiko na mchezo unapendwa kutokana na hivyo ambavyo vinafanywa na kina Mandonga. Kwa mimi naamini vikitumika kama ni sehemu ya biashara, mchezo kuna sehemu utafika kuona kuwahusisha hawa ambao wapo sehemu ya ngumi moja kwa moja, ya watachangia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza thamani halisi ya mchezo. Na hicho ndicho ambacho mimi naona kwa Mandonga amechangia kwa kiasi hichi kikubwa kuongeza mwingiliano mkubwa wa watu kufuatilia mchezo huu. Hata ukiangalia tu machapisho yake namna ambavyo yamekuwa yakijadiliwa, wanasema publicity is a publicity, haijalishi ni mbaya ima ni nzuri. Watu wanamzungumzia kwa ubaya kutokana na yale wanafanya, lakini mwisho wa siku wameugusa mchezo. Wakimzungumzia kwa mazuri, mwisho wa siku wameugusa mchezo. Kwa hiyo mchezo ukiguswa kwa namna hiyo, tutafika kule tunapopataka. Tunaona hata kwenye mpira wa timu zitazungumzwa kwa mabaya, kwa mazuri, na mwisho wa siku mchezo unakuwa upo kwenye mzunguko. Naamini ikifanyika hivyo, ya kuna eneo kubwa zaidi ambalo mchezo wa masumbwi utaenda kufika, kwa sababu hapo alipofika wanahitaji kitu cha ziada zaidi. Mandonga hii hype aliyokuwa nayo kuna muda itashuka, itaisha. Nini kingine kinaweza kikawapeleka sokoni watu kupata attention ya kusubiri mapambano mengine makubwa? Ni namna ambavyo nao wataendelea kufanya kwenye hii biashara ya ngumi.
Naam, tumetoka kumsikia Omari Hassani akizungumzia ubora na ushawishi wa Mandonga kwenye mchezo wa masumbwi, huku akielekeza biashara ya ngumi ni kwa namna gani wanaweza wakamtumia Mandonga kwa ushawishi wake. Mandonga, leo mimi nimeona nikung'ate kidogo sikio. Changamka, naomba ufanyie kazi haya ninayokuambia. Umri unaenda, usije ukabaki tu kwenye historia ya nchi kwamba alikuwepo Mandonga akavuma na zama zake zikapita. Maana na sisi wa Tanzania tunapenda sana kutembelea upepo. Watu wasije kuja kukuzoea na kukuona wa kawaida, halafu mfukoni ukabaki huna pacheche. Mandonga, mimi kwa leo nimemaliza. Tutakutana siku nyingine kama nitakuwa nalo la kuteta na wewe kidogo. Naamini utanipatia nafasi kama hii ulionipatia leo. Hii ulionipatia.